Mambo vipi wadau, karibuni tena tuendelee kupeana mauhondo ya tauni kama anavyoendelea kuleta headline kwenye mitandao yetu ya kijamii. Nyingine kubwa na ya moto imeibuka baada ya mtu mzima Diamond Platnumz kuvunja rekodi nyingine kubwa sana kupitia kwenye ukurasa wake wa YouTube. Yes, Diamond Platnumz amekuwa moja kati ya wanamuziki wakubwa sana hapa barani Afrika na amezidi kudhihirisha ukubwa wake baada ya kufikisha zaidi ya watazamaji bilioni 1 katika YouTube channel yake. Na kwa hatua hiyo ndo hatua ambayo inamfanya mtu mzima Diamond Platnumz kuwa moja kati ya wasanii wa kwanza kabisa kufikia mafanikio hayo makubwa kusini mwa jangwa la Sahara na kuwa mmoja kati ya wasanii wachache wenye idadi hiyo ya watazamaji duniani. Yes, tunafahamu hata siku chache tu zilizopita mtu mzima Diamond Platnumz alitajwa na chati za Billboard kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wanatizamwa na watu wengi zaidi nje ya bara la Afrika, lakini pia nje ya mataifa ya hapa East Africa. Ni wajuze tu, baada ya mtu mzima Diamond Platnumz kuvunja rekodi hiyo, wafanyakazi wa WCB ama Wasafi Media wameamua kumsurprise bosi wao kwa kumfanyia kitu kimoja kikubwa sana na cha kipekee ambacho hata yeye mwenyewe mtu mzima Diamond Platnumz hakukitarajia, na of course amekuwa shocked na mapenzi pamoja na mahaba ambayo wamemfanyia watu wake, wafanyakazi wake, wamemuonesha mahaba ya dhati na kumfanya ajisikie vizuri sana, lakini pia akaona kabisa kumbe kila anachokifanya kinaonekana, na ndio maana watu wanazidi ku appreciate kile ambacho anaendelea kukifanya mtu mzima Diamond Platnumz. Na kwa hivi sasa wanamuita King of YouTube Diamond Platnumz na vitu kama hizo. Timu nzima ya wafanyakazi wa WCB ama Wasafi walifika nyumbani kwake mtu mzima Diamond Platnumz kipande cha Mbezi ambako anapoa baada ya tetesi kusambaa kwenye social media zikisema Diamond Platnumz amegonga views bilioni 1 kupitia channel yake ya YouTube, na wakaamua kumsurprise kwa kumpelekea keki moja ya kimataifa sana na ambayo ilikuwa imeandikwa hongera kwa kupata views bilioni 1 kwenye YouTube channel yako. Yes, mtu mzima Diamond Platnumz hakutarajia kupata surprise hiyo kutoka kwa watu wake wa karibu, wafanyakazi wake. So obviously baada ya wao kufika pale nyumbani kwa mtu mzima Diamond Platnumz, walimfanya awe shocked kidogo, lakini pia alikuwa excited sana kwa kile ambacho wamemfanyia, kwa sababu hakutarajia kama wangeweza kumfanyia hicho kitu, na akajisikia kuzungumza vitu vichache kwa ajili ya kuwashukuru mashabiki zake ambao wameendelea kumpa support na kumfanya kuwa the Diamond we see. Anasema bila mashabiki zake yeye asingekuwa Diamond Platnumz ambaye tunamuona hivi sasa, na asinge achieve so much kama ambavyo ameweza kuachieve kwa sababu tu ya mahaba na mapenzi ya mashabiki zake ambao wanamsupport endlessly, ndo maana ameweza kufanikisha katika kila kitu ambacho ameendelea kukifanya. Na amefunguka vitu vingi sana mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu anasema toka ameingia kwenye game ya music hapa Bongo amepitia ups and downs za kutosha tu, ambazo pia kuna time zilikuwa zinamfanya anakata tamaa, lakini akifikiria ni wapi ametoka na anachokihitaji kwenye maisha yake, basi hujikuta anapata nguvu ya kuendelea kupambana na kuhakikisha anaendelea kuachieve ndoto zote ambazo amekuwa nazo kwa muda mrefu sana. Na anasema siri kubwa ya yeye kufanikiwa ni kufanya kazi bila kuchoka, kuamini katika unachokifanya na kuto kukatishwa tamaa na kitu chochote kile. Ameongea vitu vingi sana Diamond Platnumz, lakini kikubwa zaidi ameweza kuwashukuru sana mashabiki zake ambao wamempokea kwa mikono miwili, lakini tofauti na kumpokea yeye, wameendelea pia kutoa sapoti kwa watu wa karibu kabisa wa kwake Diamond Platnumz, wakiwemo wasanii wenzie wa record label ya Wasafi na vitu kama hizo. Hata hivyo, kwa upande mwingine, mama mzazi wa kwake Diamond Platnumz Bi Sandra ama Mama Dangote amefurahishwa sana na kila achievement ambayo kijana wake Diamond Platnumz ameendelea kuipata, na kupitia ukurasa wake wa Instagram yeye pia ameshindwa kabisa kujizuia kwa kile ambacho kimemtokea mtu mzima Diamond Platnumz recently, na akaweza pia kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuripositi kile ambacho kimeandikwa kwenye ukurasa wa YouTube, ukurasa wa Instagram wa Wasafi TV, na lakini mwisho wa caption aliweza pia kuongeza neno kwa kusema alhamdulillah, akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kumsimamia Diamond Platnumz na kuhakikisha anatimiza kila ndoto ambayo amekuwa nayo kwa muda mrefu mtu mzima Diamond Platnumz. Na yes, niwakumbushe tu ni siku chache tu zilizopita mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kutengeneza rekodi nyingine kubwa sana baada ya yeye kufanya bonge moja la show ambalo liliandaliwa na YouTube pamoja na MTV kwa ajili ya Africa Day, lakini pia yeye Diamond Platnumz akavunja rekodi hiyo baada ya yeye kuongoza kwa kufanya show yenye maajabu kuliko wasanii wote ambao walikuwa invited kwenye hiyo show. Na kikubwa zaidi, show hii ilikuwa na wasanii mbalimbali wakubwa kutoka pande tofauti za bara la Afrika, na Diamond Platnumz aliweza kuwafunika wote kwa sababu show yake ndo ilitengeneza headline kama zote na kuzungumzwa zaidi kuliko watu wote ambao walifanya hiyo show. Lakini pia Billboard baada ya kumtunuku Diamond Platnumz sifa ya yeye kuwa moja kati ya wasanii ambao wanafuatiliwa zaidi, waliweza pia kuizungumzia show yake ambayo ilitengeneza headline kama zote, na wao pia wakaongeza kwa kusema kwamba Diamond Platnumz anaendelea kuwa moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi hapa Afrika kwa sababu ni msanii ambaye amekuwa akijaribu sana kuwa na creativity ya ambayo pia kila siku hatamani ishuke, na daily ameendelea kufanya maajabu kwenye kila kitu anachokifanya, na yote ni katika kuhakikisha tu anafikia malengo ambayo amekuwa nayo kwa muda mrefu sana. Saizi Diamond Platnumz amekuwa moja kati ya wasanii wakubwa sana hapa Afrika na ambao wengi wanatamani ahamie kwenye nchi zao kwa sababu amekuwa moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi. Tuliweza kuona baada ya ile show ambayo aliifanya, mashabiki mbalimbali kutoka nchi mbalimbali za hapa Afrika walitamani sana achukue uraia wa nchi zao kwa kile walichodai na kuamini kwamba hadeserve kuwa msanii kutoka kipande hiki cha TZ ama Tanzania. Lakini hii bwana ni moja kati ya vitu ambavyo vitatufanya sisi tuwe proud na tuendelee kujivunia. Amefanya vitu vingi sana mtu mzima Diamond Platnumz ambavyo vinaendelea kutengeneza historia na kuendelea kutufanya wabongo tuendelee kuwa proud na kuamini kabisa kwamba anaupeleka mziki another levels na atatufanya tuzidi kutambulika kimataifa zaidi na zaidi. Yes, Diamond Platnumz amekuwa ni moja kati ya wasanii wachache sana hapa Bongo ambao wanatuwakilisha vizuri sana nje. Hili halina ubishi, hata views YouTube wameshaongea, wanaendelea kutuaminisha kwamba kile anachokifanya Diamond Platnumz kinaonekana, kinakubalika na kinaendelea kumfanya aendelee kuwa juu zaidi. Yes, na kitu kizuri ni kwamba Diamond Platnumz amewahi kuweka wazi kwamba ametoka mbali kwenye umaskini na anaamini kwamba kila atakachokipata yeye pia atashare na maskini wenzie na atajaribu kuwashika mikono vijana wenzie kwenye sehemu moja kwenda nyingine. Of course, mpaka hivi sasa amekuwa moja kati ya wasanii wachache hapa Bongo ambao wameweza kuajiri watu wengi zaidi kupitia kile ambacho anakifanya. Na hii ni nzuri sana kwa sababu ime create job opportunity kwa watu wengi sana ambao wanapata mkate wa kila siku kupitia kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Tukianza na record label yake, tayari ina wasanii kadha wa kadha ambao wapo katika record label hiyo na wanafanya poa sana, na wote wanaingiza mikwanja, lakini wao pia wanashika watu wengine kupitia kile wanachokifanya. So obviously Diamond Platnumz amewashika vijana kwenye nyanja nyingi sana, lakini pia tunaona Wasafi Media ambayo pia inafanya vizuri sana na mtu mzima Diamond Platnumz kama moja ya wakurugenzi wa hiyo kitu, tunampa credit tena kwa kuwashika mkono vijana wengine kadha wa kadha ambao anaendelea kuhakikisha wanafanikiwa zaidi na kuwa vile wanavyotaka kuwa, pamoja na kupitia ups and down za kusemwa na kuambiwa kwamba hawezi, anapenda sifa na nini na nini.
Diamond Platnumz hajawahi kukatishwa tamaa na maneno ya watu, na daily ameendelea kuwafanya watu wasibaki midomo wazi na kupunguza baadhi ya maneno, kwa sababu daily wamekuwa wakimzungumzia, lakini mwisho wa siku amekuwa akiwa prove watu wrong kwa kufanya vitu vya kitofauti sana na kuwaacha wabaki midomo wazi, huku wakishindwa kuamini kile ambacho anakifanya mtu mzima Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Yes, kwa mara nyingine record ndo hiyo, Diamond Platnumz kaivunja 1 billion on YouTube. Ni kitu kizuri na kikubwa sana. We are proud of you man. Tutaendelea kutoa sapoti pale utakapohitaji sapoti yetu. Nikusihi mtizamaji pia endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kupata update mara tu tutakapokupostia video yetu mpya. Lakini pia ningependa ukajaribu kwa namna moja ama nyingine kutufanikisha sisi pia kuvunja rekodi kama za mtu mzima Diamond Platnumz ambazo amezifanya recently. Ulikuwa na mimi Ledzela mwanzo mwisho, tukutane wakati ujao. Kwa heri.